Mr. Bado, Mr. Bado, naongea na wewe Mr. Bado, ndugu yangu mimi, yani mimi binafsi niliona aibu sana juzi, uliniaibisha, yani kama ni kuniangusha uliniangusha kweli kweli, mpaka mimi mwenyewe nashindwa pa kuangalia hivi sasa hapa Kilifi. Ha? Mr. Bado, wewe ni msanii mkubwa ambaye tunakutegemea wewe, ndio simba, tunaweza sema wewe ndio simba wa Kilifi. Ha? Wewe ndio mwanzilishi wa Mwanzele Digital, alafu unapokea msanii mkubwa wa Tanzania katika hali uliokuwa. Ha? Kwa nini ulituaibisha namna ile? Ama maneja wako huyo maneja wako hakuweza kukushauri vizuri, ni nini? Eh? Unaenda pale bwana, umevaa champali, umevaa sijui kakinyasa, inakuwa vipi? Tatizo liko wapi? Ha? Yaani unatushusha brandi, sisi tumekutegemea, sisi ndio tunakuhype, tunakuongelea vizuri, alafu unapokea msanii wa Tanzania, msanii mkubwa kabisa Harmonize, unaenda katika yani hali ambayo yani ha? Una ukiwa na nini yani Mr. Bado? Sisi tunakusapoti, sisi ni watu wako. Kwa nini unatubwaga? Kwa nini unatuweka katika hali ile? Ha? Sasa sisi tukifika Tanzania tuchukuliwe vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa Tanzania, wewe mwenyewe umefanya kazi na Watanzania, eh? Watu kule Tanzania, hata Harmonize mwenyewe alipokuwa anakuja hapa alijua kuna msanii anaitwa Mr. Bado, lakini mi niliona nikiangalia ile interview pale Coco FM, mimi mwenyewe nashangaa. Hata bila shaka Harmonize alishtuka sana alipokuona katika hali hii. Hmm? Mimi sikupendezwa na hiyo hali, ni mbaya sana. Na sasa mimi nataka nikupatie jambo moja. We ndugu yangu, we ni rafiki yangu, we ni mtu wangu wa karibu, tafadhali pandisha brand yako. Kama brand yako itakuwa namna ile, basi watu watakuchukulia kiunyonge kila wakati, na ndio maana tunasema hapa Kilifi kwamba sanaa lazima ipande. Lazima Mr. Bado ujichukulie kama msanii wa kimataifa, kama msanii mkubwa. Kile ulichokifanya mimi sikufurahia kabisa, na ni wengi ambao hawakufurahia, na mimi ningeomba hata ile video ingetolewa kabisa, kwa sababu imagine ile video imetrend globally, eh? Alafu mtu anaonekana Mr. Bado amefika mpaka Italy, ameperform mpaka Italy, alafu anakaa namna hii, eh? Mbona unatubwaga ndugu yangu? Show unapata kazi hapa Kilifi unapata, lakini jinsi unavyojiweka brand yako iko chini. Mimi sikupendezwa, ningekuomba kwamba ufate ushauri wangu. Mimi kama chawa wa Kilifi, ninapouza mziki wa Kilifi nataka watu wajibebe kama watu ambao wanajielewa, lakini kile ulichokifanya juzi, ndugu yangu, mimi sikupendezwa nacho. Alafu kitu chengine cha kushangaza, mimi naona interview yako juzi, mimi nashangaa eti wewe Mr. Bado saa hii unataka support ya Harmonize. Unataka support ya Harmonize? Unataka support gani wewe? Hmm? Ni aina gani ya nyimbo ambazo Mr. Bado huwezi kupiga? Kama ni tarabu wapiga, kama ni kapungala wapiga, kama ni hip hop wapiga, R&B wapiga. Ni aina gani ya mziki wewe Mr. Bado ambao huwezi kupiga? Unatafuta msaada kwa Harmonize? Seriously? Hiyo kitu iliniuma sana ndugu yangu. Wewe ni msanii mkubwa internationally, kila mtu anakujua, kila mtu anakushabikia, na watu wa Kilifi wanakupenda, wanakupatia show, lakini jinsi unavyojibeba kama juzi, mimi sikufurahia. Kwa hivyo mimi natoa huu kama ushauri wangu, mimi kama chawa wa Kilifi, likitokea ambalo halina maana lazima niliseme na niliseme jinsi lilivyo. Kusema kweli, ulitubwaga sisi kama mashabiki wako, sisi kama watu wako, na kama hutabadilisha basi unatuchokoza, kwa sababu sisi tunakuenzi na tunakusapoti, lakini unachotufanyia sasa inakuwa ni unatudharau mbele ya macho ya mataifa.